Karibuni mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, tukiwa tarehe 31 Januari mwaka wa 2024, tunafika kwa kuwapa habari kwa ufupi. Ni habari za majimbo nchini DRC. Mapigano makali yanaendelea leo tarehe 31 nchini DRC kati ya wazalendo na waasi wa M23. Mapigano haya yamefanyika Pakaruba, ni karibu kilomita 30 kusini magharibi mwa Goma, uko Sake wilayani Masisi, Kivu Kaskazini. Na baraza la vijana wa eneo la Rutshuru lina wasiwasi baada ya kuwasili kwa wengi kwa vikosi vya jeshi la Uganda wanaokuwa na silaha nzito nzito kwenye ardhi ya Kongo. Zaidi ya watu 45 waliokimbia vita wamepoteza maisha tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2024 kutokana na ukosefu wa usafi huko Kibati Muja katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Watu hawa ambao walikimbia ukatili wa wakati wa vita vya M23 wanazuiliwa kwenye maeneo ya Rutshuru na Nyiragongo, ni kama vile Theo Musekura, presidenti wa shirika la wahami wa vita, amezungumza haya leo. Mashirika ya kirahia huko Beni, Kivu Kaskazini, yanaripoti kuwa watu 8 wakiwemo wanawake wawili waliuawa katika shambulio la waasi ADF siku ya Jumatatu huko Matadi Kangoi, ni vijiji viwili vinavyopatikana kwenye groupement la Babila Baka. Waasi wa ADF waliwachoma visu. Akizungumza presidenti wa shirika la kirahia Pamamove Katuo akizungumza kwamba na hata raia wengi wamebebwa porini na hao waasi. Acha basi tuwalezie habari kwa ufupi. Huko Ituri Djugu, usalama ni kazi ya kila mtu, wanasema. Licha ya operesheni zinazofanywa na vikosi vya usalama dhidi ya makundi yenye silaha katika eneo la Djugu, mkoa wa Ituri, watu waliokimbia vita wanaoishi kwenye kambi maeneo hii wanajipanga katika miundo kadhaa ili kuzuia mashambulizi ya wanamgambo. Basi tuzungumze habari kutoka Bukavu. Ufahamu ya kwamba maafisa wa bunge la mkoa wa Kivu Kusini wanadai mishahara yao ya miezi 20 kutoka kwa serikali, bado hawajalipwa hadi leo. Wanawake na wanaume wamekuwa kwenye maandamano Jumane hii mbele ya emisikle huko Labote, katika mkoa wa Ibanda. Asante kwa kuungana na vipindi vya habari vya Leo Njo Leo.